Mwenye nguvu, kimbilio.
Niwe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Yesu wangu, mtawala wa ulimwengu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Yesu, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, Mkombozi, iwe Bwana, kimbilio, iwe Baba, iwe Yesu, ewe Baba, mwenye nguvu, ewe Yesu, mwenye nguvu, mtawala wa ulimwengu, Yesu wangu, Baba yangu mimi, ni wewe Yesu, niwe Yesu.
Bwana, Ewe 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 Bwana, Bwana.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Natamani sana masaa ya jama nifundishe kitu ambacho kinaitwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dreams ama ndoto. Bwana Yesu na kazi ya ndoto. Wanasema ya kwamba jamani, hakuna ndoto ambayo ina maana hapa chini ya jua. Sababu maisha yako je, ni yapi? Ni kipi ambacho wewe ukienda kwa kitanda usiku unaota? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yote huwa na kazi yake hapa chini ya jua katika ulimwengu wa kiroho. Hakuna chochote ambacho kinaitwa umelala umeota. Utalala utaota na itatimia tu. Amen.
Amen.
Nikasema siku ingine hapa kwa madhabahu kwamba jamani, ndoto mbaya zilikuwa zangu. Amen.
Amen.
Na Yesu Kristo siku moja nikamuuliza Mungu, ulikuwako nikioteshwa hizi ndoto zote chafu? Akaniambia nilikuwa natengeneza ushuhuda, ungesimama mbele za watu washuhudie nini? Amen.
Amen.
Je, ndoto zako zina maana? Amen.
Amen.
Na kuna kitu kinaitwa ndoto na kuna kazi ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile vile kila huwa nasema kila vazi iko na kazi yake katika ulimwengu wa kiroho hapa chini ya jua. Kila rangi iko na kazi yake. Huwa nikasema ya kwamba siku nyingine hapa nilikuwa na watoto kule Lang'ata, vijana wengine. Amen.
Amen.
Na mwingine alikuwa na nywele kubwa kweli, amesokota ile nywele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na haoni ubaya. Na wanavaa hizi jeans ambazo zimekatakatwa huku. Amen.
Amen.
Na ni vijana kwa wasichana. Amen.
Amen.
Ni roho ambayo inatawala kizazi hicho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inapiga hicho kizazi na inapiga kwa nguvu. Na nikasema ya kwamba jamani, mwanadamu sio mwili. Mwili huu umebeba kitu cha dhamana kinaitwa roho ama spirit you. Amen.
Amen.
When a person dies, mtu akifa jamani, si mwili ubaki na inawekwa kwa moja na inazikwa chini, inachimbiwa chini, inazikwa mwili. Roho yake ndio huwa inametengana na mwili. Kweli hivyo husema mwanadamu ni roho, na roho ikipigwa iweze maroho ipenye ndani ya roho yako, mwili utaobey, utatii, kwa sababu mwili huu umebeba, ni kitu ambacho kimebeba roho juu. Amen.
Amen.
Spirit you anaishi ndani ya mwili. Wakati roho yako inakuwa mgonjwa, mwili ndio huwa unaumia, alafu utapata umelala, unaumwa. Amen.
Amen.
Ukitumiwa na upigwe na roho ya kansa ya titi, tuseme kwa mfano, mwili huu utaamuka kwa wakati mmoja, upate uko na lump, uko na kitu kimefura mahali.
Amen. Na hiyo kitu utaenda upimwe, ipimwe hiyo nyama, alafu waende wapime, wapime tena, wapime tena na wasomi na madaktari wakubwa, alafu watasema unapatikana na chembechembe za kansa ya titi. Amen. Kwa nini? Spirit you, mwili wako huu umeshapigwa na hiyo roho ya kansa na ya titi na ishaingia ndani ikapenya. Amen. Haitakuwa siku hiyo, inaweza ikachukua muda, ama inaweza kuwa ikachukua wiki ama miezi ama mwaka ama hata siku, jamani, hata masaa, alafu inatimia. Amen. Vile vile usema ni kwamba jamani, tunza roho yako iwe sawa, mwili utatii roho. Amen. Vile mimi husema ni kwamba niko juu ya mauti, mimi sikui mgonjwa, na ndipo wanasema si Mungu nituma Kenyatta Cancer Center, nimeenda kule jamani, na magonjwa wa mauti na magonjwa Kenyatta huwa na masere na magonjwa ya kuvunjika ambao wamevunjika mifupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akanituma mpaka Mathari National Mental Hospital. Amen. Sababu amenifanya mimi niko juu ya wazimu, niko juu ya kansa, niko juu ya magonjwa ya kansa ya roho na hiyo kansa ya roho. Kuna kansa ya roho, kuna kansa ya moyo, kansa ya mapafu na kansa ya damu na kansa ya mifupa iko Kenyatta niliona. Amen. Kama Yesu amenifanya niwe juu ya hizo kansa, akatanituma kule. Mmoja akaniambia, mwanangu, fika Kenyatta Cancer Center. Jamani, mshipi wangu ni kubwa. Ni sawa, nitapunguza. Okay. Akaniambia kwamba mwanangu, fika Kenyatta Cancer Center. Fika Kenyatta Ward 7. Mauti, moyo, mapafu, cardiac arrest, inaitwa cardiac arrest na lungs na kitu kingine kinaitwa nini? Figo. Amen. Ama kidneys. Huko kote najua. Amen. Mwaka uliopita hiyo nilikuwa kazi nilikuwa nafanya huduma hiyo. Amen. Kwa sababu gani? Anajua roho yangu hii iko juu ya hayo mauti. Amen. Na kama mimi ninaweza nikaonenea mtu uhai kwenye mifupa na atembee, naweza nikanenea mtu kansa imwachilie, si niko juu ya kansa, kansa iwezi ikanipata. Amen. Ndipo usema ya kwamba ukiwa na kansa upate mtu ambaye ako juu ya roho ya kansa, anene na kansa, kansa itatoweka. Sababu ni roho ya kansa imekuvaa, itaondolewa kwako, itakufa kwako, na wewe utakuwa hai tena, uvishe roho wa uhai na Yesu. Amen. Ndipo usema, je, ilianzia wapi ya kwamba uliamuka na ukaanza kujikuta mguu wako unaenda polepole au juu uliyafanya nini? Na ukikaa unasema jamani, si kuanguka, lakini sililala. Ulilala vizuri, ulilala vizuri, na ukiamuka asubuhi ukikanyanga chini ya kitanda huwezi kanyanga. Nikasema roho utumwa na inapiga mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hivi siku nyingine, hata kama unakaa Canada na umetoka Korompoi Kitengela, amen. Wachawi wa Korompoi wanakujua ukiwa Canada, watakupiga ukiwa Canada. Kwa nini? Ni roho. Amen.
Amen.
Roho haina umbali. Amen. Haijui umbali huko, wala haijui maeneo huko. Amen. Roho inajua ya kwamba je, huyu mtu roho yake iko chini yetu, watakuja watakuvaa. Amen. Utatuma kama mshale mara moja tu itakupiga ukiwa Canada huko uliko. Mchawi kama ako Korompoi Kitengela kwa mfano, hapa ambapo tuko huko. Amen. Na umetorosha mtoto wako unakaa huku, lakini unajua kuna wachawi. Umetoroka mwenyewe umeenda kukaa Canada, Australia huko. Ama huko mataifa mangapi ya ugenini. Bwana asifiwe. Eti umeogopa kwenu kwa juma yenu kuna uchawi na utaki kurogwa, utarogwa huko tu. Watakuroga wakiwa hapa na wanaroga mtu ambaye ako US. Kwa nini? Haijui umbali.
Roho inatumwa na inagonga. Amen. Na kinywa ambacho kinaweza kikatuma roho, jamani, roho wa Mungu ni chache hapa chini ya jua. They are rare. Amen. Roho wa Mungu wa kweli ni chache, na ndipo usema tafuta utapata. Wako. Amen.
Amen.
Wako tu, lakini wachache ambao Mungu amewafikisha kiwango hicho. Wako lakini wachache. Nikasema roho haina umbali. Amen. Si mimi huwa nasema, si mimi huona mataifa, si mimi hutembea mataifa. Jamani, unajua huu mwili hujawahi enda wapi? Ushafika wapi? Hujapita mipaka ya Kenya. Amen. Lakini huu mwili unajua mataifa, hii roho yangu hii inajua mataifa yote ulimwengu. Kama kuna taifa sijui ni gani, niko hapa. Mimi hutembezwa na Yesu mataifa. Amen. Hii roho inatembea mataifa kabisa, na nitakwambia mpaka vile inakaa, na nasikia wakiongea wa mataifa lugha zao wanazielewa na Kiswahili hapa. Amen. Wataongea kule na mimi nasikia hapa Kiswahili kabisa, naelewa yote vile wanasema. Mikutano inatendeka kule nje, mataifa ya nje makubwa, na wakubwa wanakaa chini wanafanya discussion. Sikudanganyi, huwa nasikia hizo mikutano nikiwa hapa hapa. Kama kuna kitu kisicho cha Mungu kinapangwa, na kisikia nikiwa hapa. Amen. Masikio haya sio yangu na macho haya sio yangu, pua hii si yangu, kinywa hiki sio changu, jamani, viganja hivi sio vyangu, na haya macho, hii miguu si yangu, mwili huu sio wangu, ni wa Mungu tu, wa Yesu. Amen. Sasa wewe utasikiaje watu wanaongea kule mataifa ya nje na huko Kenya? Na huko Kenya wako na si ni Mungu tu. Mungu hana umbali. Roho wa Mungu hana umbali. Atafika kule, anajua, mimi roho yangu inatembea tu na anajua yote. Amen. Nikasema ndoto, wacha nirudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu ndoto, nikawa na vijana wengine. Na nikasema ya kwamba kila roho kutoka kwa madhabahu fulani, maroho huwa haitoki popote pale, ama tu inatoka tu hapa tu, inaanza tu, iko everywhere. Ulimwengu umejawa na maroho kila mahali na inatawala, na kila roho huwa inataka sehemu yake na ya kujitwalia na maeneo yake, na inataka jina. Amen. Kama ni roho ya uzinzi inang'ang'ania anga yake, roho ya usherati na uzinzi inang'ang'ania anga, roho ambayo ina wizi inang'ang'ania anga, roho ya umasikini inang'ang'ania anga, maroho inang'ang'ania anga. Amen. Na kwenye hizo anga tu vile vile kuna roho wa Mungu, kuna ambao pia kule wanatawala tu vile vile wako huko. Ndio wanasema ukiangalia hapa juu, hii anga imejaa vitu vingi sana, na vitu hufanyika hapa kwenye anga. Hapo ndipo maisha yako itapinduliwa hivi. Hapo ndipo nyota yako itachukuliwa na wachiwe kisababu. Amen. Ambacho kitakuwa kikisemekana, sikia, ulikuwa na kazi, ulikuwa na biashara kubwa, alafu itaanza kusemekana ya kwamba sikia, inaendelea ikuje kusemekana ya kwamba yule mtu ulevi ndio umefanya akafutwa kazi, amefilisika, ana kazi, ana familia kwa sababu ni mlevi. Hiyo roho ya ulevi ilitoka kwa madhabahu fulani ikatumwa kwako, nyota yako ikachukuliwa, ukaachiwa ulevi, upotee, uishi, ukose kuwa na watoto, ukose kukaa na familia, ukose kuwa na kazi, na ukufe hivyo na usaulike na Mungu wako kwa madhabahu yake, na anawangoja tu awapatie nyota zenu tena, na asifunike na kivuli chake cha madhabahu. Amen. Nikasema madhabahu ndio huachilia roho. Amen. Hakuna madhabahu yaachilii roho. Amen. Na madhabahu haya ni ya Mungu, huachilia roho wa Mungu. Roho wa Mungu ni wa wema. Amen. Ni wa uhai, ni kupeana nyota nzuri, ni kwa kutajirisha watu, ni kwa kuponya ndoa za watu, kupeana ndoa, kufunika watoto na uhai na kivuli cha Mungu madhabahuni pake, wapite mitihani.
Roho nzuri iwavae, iondoe uzinzi, iondoe ulevi, iondoe chochote kisichofaa, ipeane watoto kwa tasa. Jamani, amen.
Amen.
Apate jina ambaye alidharauliwa. Roho wa Mungu, madhabahu ya Mungu, kazi yake ni kuachilia vitu vizuri vikubwa vya maana. Haleluya.
Amen.
Vile madhabahu ya nguvu za giza huachilia uchafu na mabaya kwa watu wa Mungu. Amen.
Amen.
Wewe ambao unasema unaamini madhabahu, nikakwambia kwamba kaa hapo uamini yako yanakutawala, lakini uzuri ni kwamba jamani, sikia, wewe ukose kuamini, wewe kaa huko, pigwa huko vizuri, utatafuta Mungu. Amen.
Amen.
Sikukuwa jinsi na Mungu hakunipata mimi, nikawa nimekaa starehe zangu. Amen. Nilikuwa nafanya biashara, lakini nilikuwa napigwa na magonjwa na ndoto chafu na nyoka usiku na maroho ya usiku, wagma wa usiku, vitu ambavyo nilikuwa zinaziona na zijua mimi tu, siwezi nikaelezea mtu na akaelewa isipokuwa Yesu Kristo tu. Amen.
Amen.
Jamani, sikia, wewe umepitia yapi na yamekutesa kiwango gani? Amen.
Amen.
Umeyapitia wayapi na yamekupiga kiwango gani ambacho umechoka na kusema natafuta huyo Mungu, natafuta madhabahu ya pale Mungu wako yanifungue. Amen. Ukifika mahali Mungu wako atakufungua, ataua maroho. Amen. Na ataweka roho yake ya kutawala. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasema wale vijana wakanielezea vitu vingi. Amen.
Amen.
Na ambako nilikuwa pia nimeshawapatia nyota wale watoto. Wengine wanatoa ushuhuda, wengine kweli walikuwa hata watoto walikuwa wanatoa ushuhuda. Amen.
Amen.
Iko tu hapo kwa YouTube tu. Amen. YouTube siku hizi nimejua kwamba jamani, kumbe kuna vitu vingi nimeweka YouTube. Amen. Vingi. Ukiangalia hata kitambo nikiwa na nguo ya white, mshipi ya red, nikavaa ingine ya white, nikavaa ingine ya blue, nikavaa hii. Kuna vitu vingi hapo kwa YouTube. Shuhuda ziko hapo. Amen. Ziko tu hapo shuhuda. Amen. Mungu ndiye hupeana na anapeana nyota zake mwenyewe kwa watu wake. Madhabahu ni pake pale yako. Haleluya.
Amen.
Kasema ya kwamba ndoto ni kitu ambacho wewe ukilala uamke umeota. Wacha nitoke huko kwa zile shuhuda, sababu zilikuwa shuhuda nzuri. Sitaendelea huko sana. Nzuri sana za Yesu. Hizi nywele ziko na kazi yake, vile nimesema ndoto iko na nini? Ndoto ziko na kazi yake. Na hakuna ndoto ambayo ukiota na urudie tena. Sikudanganyi, mara mbili tu, sisemi tatu. Mara ngapi? Wote irudie. Ngojea. Itatimia enyewe moja kwa moja. Amen.
Amen.
Hiyo huwa inamaanisha katika ulimwengu wa kiroho umetafutwa. Tuseme kwa mfano, siku moja mwingine akaniambia hivi, alikuwa analala akaona nyoka mkubwa, na akakimbia akachukua kijiti akapambana na ile nyoka, akapambana na ile nyoka, hakuyua nyoka ilimuuma kwa mguu, na ilipomng'ata kwa mguu ikatoroka. Amen.
Amen.
Ilimuweza ile roho. Amen.
Amen.
Ule mtu asubuhi kuamuka tu, aliamuka na huo mguu kanyaga na pakakuwa peusi, si alinionyesha. Amen.
Amen.
Hiyo alikuwa ananiambia baada ya ameota leo usiku, kesho yake saa 6 saa 7 huko nje ananielezea. Amen.
Amen.
Yeye anasema si nilikuwa sawa kabisa, mzima kabisa. Hii ni ndoto. Ako kwa nyumba yake nzuri tu. Amen. Hii ni ndoto. Na vile aliota ameona nyoka, amekimbia achukue kijiti, akikuja kupambana nayo akiiua, ikamuuma kwa mguu, na ilipomuuma akatoroka, akaconcentrate na hapa pale aliuma kiroho kwa ndoto, akaweka kijiti chini na ile nyoka ikapotea, ikamhepa. Amen. Hapo hapo akaamuka. Alipoamuka kwa hiyo ndoto, jamani, si amejua ni ndoto, lakini asubuhi akiamuka, mguu ajui kwa nini. Sasa yeye asubuhi akaamuka, akakaa mpaka saa 3, anajiuliza nimefanya nini jana? Hakuumia, hakufanya kitu chochote kibaya, alala akiwa salama, Lakini kumbuka huwa anafundisha kuhusu ndoto. Amen. Alikuwa ashasikia nikifundisha kuhusu ndoto. Akakuja akanielezea ndoto yake. Nikamwambia jamani, sikia. Hapo hapo uliumwa, si unaona pameanza kuturn black. Ukweli, nikamwangalia ilikuwa ina turn blackish. Ananiambia hakuna kitu kimeshamgonga hiyo mguu yake hata siku moja. Hajaiumia hapo. Lakini usiku aliona nyoka ilimuuma hapo. Kiroho aliumwa. Amen. Kimwili alipoamka mguu inaumia. Ni kiroho alafu mwili itimie. Amen. Hakuna kitu ambacho kinaitwa umelala na umeamuka na umeanza huwezi amuka mgongo wako umepinda. Hakuna kitu kama hiyo. Amen. Kiroho ishatendeka, mwili unatii. Haleluya. Ule mtu nikamwambia hivi, uliumwa kiroho kwa ndoto, mwili ndio hii inaobey. Amen. Cha kufanya ni kipi? Kiroho uwe sawa, mtoto wangu. Amen. Kiroho uwe sawa, uwe unaweza ukashinda hizo nguvu, hizo ndoto zikija zipate kivuli cha madhabahu, zipigwe ziyeyuke. Hapa utakuwa sawa na hautagonjeka hata siku moja. Yule mtoto mimi nilimuombea sababu alikuwa ni mtoto mkubwa. Amen. Nilimuombea tu kwa huo mguu wake, nikiekelea mkono wangu nikamnenea uhai. Amen. Na nikawekelea, nikatuma nguvu za Mungu kwa hiyo hapo tu, na akaanza kutembea hapo. Si ni roho? Amen. Si ni roho? Na hiyo blackish ilipotea, ajui vile ilikuja kupotea, alikuja kuniambia baadaye ilipotea. Aoni? Na aliwacha kulimu, iliacha kulimu hapo vile nilimwombea. Amen. Kwa nini? Ni roho ilimpiga. Hiyo roho nikinenea mimi ikiondoka, jamani, ule mtu mguu wake unakuwa sawa. Ni kiroho kwanza. Unaota ndoto gani? Unaota ukikula vyakula na watu waliokufa kitambo. Yaani kuna mwingine alikuja kwa madhabahu akaniambia kitu. Akaniambia hivi. Yeye nyanya yake humtokea, anampenda. Nyanya yake alikuwa anampenda, amen. Na huwa anamtokea. Na akimtokea huwa anamuitia chakula wanakula. Nyanya yake alikufa kitambo. Amen. Huyu mtu alikuwa miaka 50. Na huyo mama hajawahi pata mtoto, alikuwa tasa. Katika umri wa 50s ana mwana. Nikimwangalia tumbo yake imejaa fibroids. Na mwenyewe harufu ya maji. Pole, ni kweli. Nasikia tu harufu ya uzinzi ndani yake. Nikamwambia hivi, mami, si angalau basi kubali Mungu akukomboe na kuweke huru. Akaniambia hivi, yeye nyanya yake akimkujia huwa anamlisha, wanakula. Na huyu mtu alikufa kitambo. Kwa hivyo huyu mtu nikamwambia hivi, na nyanya yako hajakwambia ukuje huko, hajakuita? Sababu anafaa kuwa ameshakuita, sababu unaenda kukufa tu. Akaniambia hapana, nisikufe. Nikamwambia nisikie. Wewe utakosaje kukufa na unakula na mtu ambaye alikufa kitambo, anakuongelesha na unaniambia unampenda? Na ni nyanya yako wa kitambo sana. Unapenda wafu? Akaniambia kwamba sikia, yeye humkujia kwa ndoto na kila wakati akimkujia huwa anamwelezea vile atafanya, na akifanya hivyo huwa anakuwa sawa. Nyanya anakukujia usiku na anakuambia enda uvae ile nguo ya white, alafu unafunga ile shuka inakaa hivi na kuja. Na anakuita kwenye kaburi yake. Maroho ambayo watu walikufa kitambo wanamulisha. Nikiangalia mama fibroids ni zake, anatumia madawa ya mauti, anako na pressure mwenyewe, ako na answers mwenyewe, ako na matatizo ambayo imejaa gunia ya mwili. Lakini akaniambia anapenda kuongea na nyanya yake ambaye alishakufa kitambo na kumulisha vyakula wanakulanga. Amen. Wengine wamesha kuchagua, wamekupenda na ni wafu, Na ni watu wa kwenu ama ni mume wako, na anakukujianga usiku na ni roho jamani. Amen.
Amen.
Unateseka na mateso yako imekufikisha kiwango gani? Alafu mgeukie Yesu Kristo, yuko karibu na wewe sana, akuokoe kusafisha.
Amen.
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 Kasema ya kwamba ndoto hutimia. Amen. Ukiota ndoto, ngojea itatimia, na irudie tu mara ngapi? Mara ya pili. Hiyo katika ulimwengu wa kiroho imepitishwa. Tik. Lazima itimie kwako. Wakati wewe unaota unazika mtu, si mtu tu. Unaweza ota kama mimi. Mimi nishaota ndoto. Yesu akanifunulia ndoto kitabu. Amen.
Amen.
Ya kwamba naona niko kwa matanga. Amen.
Amen.
Na hii matanga ninaona iko kwetu nyumbani. Na naona watu wanalia kweli. Sanduku ya mtu mkubwa iko pale, ndio kuna mtu amekufa, na nikiangalia ni mtu mkubwa, si mtoto. Na watu wanalia, wanalia kweli. Na vile watu wanalia sikio. Najiona niko hapa na mimi silii. Yaani nashangaa kwa nini watu wanalia. Lakini naona siku na matanga, naona ni mazishi. Nikasogea niangalie ni nani huyo, kwa sababu watu wanalia, wanalia kwa uchungu, watu wanalia. Na mimi si niko hapa na mimi sioni kilia. Nikasogea nikaangalia ile jeneza. Nilipoangalia si wanakwanga wamefungua ile kioo. Sura yangu ndio iko hapo. Amen.
Amen.
Nilipoona sura yangu nikauliza, aje sasa? Si mimi ndio huyo hapa? Kwa nini najiona niko hapa? Jamani, wewe unaota nini? Unaota nini? Amen.
Amen.
Unaweza ukaota unazika mtu. Songea vizuri, unaweza kuwa huyo mtu ni wewe. Chunga, inaweza kuwa ni wewe tu. Wengine sikia, unaota ukiona mtu anazikwa, sikia. Lakini ukiangalia vizuri, hauelewi huyu ni nani, hauoni ni nani vizuri. Sikudanganya, inaweza kuwa sura yako kwako. Wewe ndio kwako. Na urudie tena ndoto kama hiyo, sikudanganya. Unaenda kukufa wewe. Ushapitishwa katika ulimwengu wa kiroho, mauti ni yako. Na utakufa na utazikwa hivyo. Ndivyo, anza kuandaa. Andika will kama uko na will. Andika vizuri. Na ukalishe familia yako chini na uiambie waanze kusema tunaenda kuachana. Uko hivi na uko hivi naenda. Sababu itatimia. Amen.
Amen.
Itatimia. Sababu katika ulimwengu wa kiroho ikipitishwa, imepitishwa. Kama mbingu ishapitisha, umbarikiwa, umbarikiwa hivyo.
Amen.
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 Kama Yesu amekuregeshea nyota yako kwa madhabahu yake, huwa amekuregeshea. Na hapa kwa madhabahu haya aliniambia kwamba ukiwaregeshea hizi nyota zao mwanangu, zifunike na madhabahu yangu. Amen.
Amen.
Ikifunikwa na madhabahu ya Mungu, nani atatuma mshale na utapenya kupita wapi? Sababu madhabahu ya Mungu haipenyeki na maroho na mishale yote. Itatimia kwako ikikupa nyota yako wanatimia.
Amen.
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 Ukiota wetha unakata mti nyumbani, mti mkubwa, sikia, ujue na irudie tena. Kule nyumbani kuna nyanya, kule nyumbani kuna mzazi wako na mtu ambaye ni wa umri mzee, mtu ambaye ni wa umri. Jamani, kama unajua yuko na umeota umekata mti ama mti umeanguka, mti ukianguka mkubwa na wote tena mti umeanguka mkubwa, sikia jamani, enda nyumbani. Si unajua kuna nyanya, kuna babu, kuna mzazi wako na ni wa umri mkubwa mzazi. Jamani, fikiria na ujue ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho imepitishwa. Kuna mtu anaenda kukufa nyumbani na ni mtu mkubwa, ni mti umeng'olewa, ni mti umeanguka. Jamani, anza kujiandaa kwa kununua nguo ya matanga, anza kujiandaa kwa kuingia WhatsApp vile mnachanga kwa matanga WhatsApp. Anza kujiandaa tu, sababu mtu atakufa nyumbani. Dawa yake ni nini?
Fika mahali kuna madhabahu ya Mungu, zuia hizo ndoto zisitimie. Amen. Mwambie Mungu, Mungu, ndoto ambayo niliota na isitimie kwa madhabahu yako na ifutwe. Yesu atafuta.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati ni mwingi ambapo ndoto hizi tunaziota na hatujui tuende wapi, na hata ukienda kuambia mchungaji wako ana kinywa cha kunena uhai kwa mauti, jamani, atasema ya kwamba mauti na itoweke kwenu, na kinywa chake hakina nguvu juu ya mauti. Utazika na utakuja umwambie nimepata matanga, yule ambaye alikuwa mgonjwa amekufa, na atakwambia kwamba tutakuja kwako maombi, na watakuja maombi na dada yule mwingine na yule ndugu mwingine na yule treasurer na ile kitabu ya matanga kwa kanisani. Kama umekuwa ukitoa inatolewa, iangaliwe kama umekuwa ukitoa, sababu kama hujakuwa ukitoa kwenye kitabu cha matanga ya kanisa na wewe hautatolewa. Hicho kitabu hakiko kwenye madhabahu ya NairobiAltar. Hakuna na ikitakuwa ikuweko. Kwa nini? Mungu ni uhai, Mungu ni uzima.
Amen.
Na wapa uhai na uzima ambao ni washirika ambao wanafika kwenye madhabahu haya. Jamani, mimi wanasema ya kwanza sina washirika. Sina. Mtu huwa anatoka huko anakuja anabadilishwa na Yesu Kristo na anaenda zake. Toka huko jopo na anaenda zako. Amen.
Amen.
Enda na huo uhai, enda na huo uhai, enda na huo uhai. Amen.
Amen.
Hakuna kitabu cha mazishi kwa hii madhabahu na hakitawekwa. Haleluya.
Amen.
Na hakitakuwa. Ni uhai moja kwa moja.
Amen.
Madhabahu haya ni ya Mungu, iko hai, inaachilia uhai. Amen.
Amen.
Ndipo nikasema ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho hakuna kitu ambacho hakitimii, kila kitu hutimia. Wote ndoto, na urudie tena hiyo ndoto jamani, ngoja inakuja tena. Hakuna kitu kitafanya hiyo ndoto isitimie kwako. Umeota, umeonyeshwa tu. Ukiota ya kwanza, kimbia mahali Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Ukiota mara ya kwanza tu, kimbia mahali Mungu wako, jipatanishe na huyo Mungu, avunja yale madhabahu. Amen.
Amen.
Ile ndoto ifutwe kwako milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana bwana. Akasema ya kwamba sikia, ikiwa umeota unazika mtu na ni wa nyumbani, na ukasema ya kwamba jamani, nakimbia kwenye kanisa yangu niweze kusimamisha, niombewe na mchungaji, na mchungaji wako anakuombea usiwe na mauti kwako, na ana kinywa chenye nguvu kusimamisha yale mauti, ule mtu atakufa ambao uliota unazika, atakufa. Hakuna kitu kitafanya ule mtu asikufe, hakuna. Amen.
Amen.
Hakuna kitu kitasababisha ile ndoto uliota maiti inakuja kwenu. Hakuna kitu kitasimamisha maiti isikuje. Maiti itakuja na utazika tu. Kwa nini? Nani ambaye unaenda anakunenea uhai na uzima ako juu ya mauti, ile mauti itang'olewa kwenu. Amen.
Amen.
Na hata kama umeota haitatimia. Bali tu Mungu wako na yule ambaye ako na kinywa chenye nguvu juu ya mauti peke yake ndiye anaweza akakusaidia.
Amen.
Na nikasema Mungu aliniambia hivi, sio wengi hapa chini ya jua jamani, wateule wake peke yake ambao Mungu huchagua na ni wachache.
Amen.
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 Ukiwapata angalau enda ujipatanishe na huyo mtu akunenee uhai, uache kuzika.
Amen.
Amen. Kama sio hivyo, sikia, utazika na utasema jamani, kuna mtu alikuja Lang'ata siku nyingine kwa madhabahu haya, ikiwa bado hajakuja Koroboi, na mtoto wake, mjukuu wake alikuwa amekufa. Amen.
Amen.
Na akakuja akaniambia hivi, yule mtoto kabla nimpoteze mjukuu wangu, kabla akufe, niliota ndoto. Nikamuuliza uliota ndoto? Akaniambia ukweli aliota ndoto. Aliota kama mtoto wake anakufa, huyo mjukuu wake huyo kama anakufa. Haikukaa, magonjwa magonjwa, ghafla yule mtoto akakufa. Na alipokufa sasa ndio akakumbuka, niliota. Si uliota? Si Mungu alikuonyesha? Si uliota? Ilituma hiyo ndoto, ilitumwa kwako, na hukuenda mahali kuna nguvu za Mungu ikuwe cancelled, ama hiyo ndoto inenewe isitimie.
Wewe ulienda kwa madhabahu yako haina nguvu, ukaombewa na mchungaji wako na ako chini ya mauti, ile roho ikawa haiwezi ikavunjika na ikatimia ile ndoto uliota. Yule mama alikuwa ni mama mkubwa 60s, si mtu mkubwa, alikuwa mzee mdogo tunaongelelea. Amen.
Amen.
Na hapo hapo akaniambia, niliona mtoto wangu, niliona mjukuu wangu akienda kufa. Nilionyesha. Nikamwambia Haji, akaniambia kwa ndoto niliota. Wewe unaota ndoto gani? Na wewe zinatimia. Ndoto ni vitu ambavyo lazima vitimie hapa chini ya jua, sababu ni roho. Na ukioteshwa na maroho ya kwamba jamani, hata wengine mwingine akaniambia, jamani, mimi nimepitia, ni vizuri kusaidia watoto. Amen.
Amen.
Mwingine akaniambia hivi, yeye mwenyewe ameshaota ya kwamba ako na watoto wawili mapacha na ni mtu hajaweza. Amen.
Amen.
Ako na watoto wawili mapacha na mmoja amechukuliwa akabachwa na mmoja. Hiyo kitu nikamwambia dada yangu, uliota ndio na ukaota tena, ukweli ilirudia tena. Hiyo ndoto ilijirudia mara ngapi? Nikamwambia hivi, huyu mtu nikimwangalia ako na 34 years, 35 years, ana mtoto, hajawahi pata mtoto, hajawahi pata mume na ako na 34. Mimi nikiwa na 34 mtoto wangu alikuwa na kitu 14 years. Amen.
Amen.
Hajaweza, hawezi akapata watoto. Nikamwambia hivi, sikia, ilishafanyika kitambo kwa ndoto. Amen.
Amen.
Mwili huu unangojea tu. Mwili ubeba roho ya mtu. Ukipigwa na magonjwa, roho yako ndio mwili utaanza kungojeka na kufifia na kuumia, na unajikuta umelazwa na unajikuta umekufa kama ni magonjwa ya mauti. Amen.
Amen.
Lakini roho yako ikiwa juu, ikiwa na nguvu, ikiwa imelindwa na madhabahu pahali Mungu wako imezingirwa, jamani, hayo magonjwa yakitumwa kwako kama mishale, ikija huwa inapata kivuli cha pahali ambapo Mungu ako umejipatanisha nayo, ambayo ni madhabahu ya Mungu. Amen. Na ikipata hicho kivuli, hiyo kansa ikitumwa kwako ama hiyo ajali ikitumwa, huwa inapata kivuli, ukuta wa madhabahu, na ikipiga huwa inaanguka, inaisha.
Amen.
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 Haiwezi ikapenya kwako. Hapo ndio wanasema ya kwamba watu wa Mungu mjipatanishe na madhabahu ya Mungu. Amen.
Amen.
Angalau iwalinde, iwafunike na kivuli chake, uweze kuishi wewe na mwanao, wewe na familia yako. Amen.
Amen.
Sababu kama sio hivyo, nikasema hivi, mimi sina washirika na sitafuti washirika. Madhabahu Yesu alionipa haya aliniambia hivi, ni kwa ajili ya wenye matatizo peke yake. Na nikasema kama hauna matatizo, hauwezi ukajikuta umefika kwa madhabahu ya Newlife church- NairobiAltar. Hauwezi ukafika. Inafika wenye shida, inafika wenye mapito, inafika hapa wenye magonjwa mabaya, ambao wamelaaniwa, ambao madhabahu yakuwa imewatafuna, ambao wanajua wako na kansa, wako na magonjwa ya kisukari, wako na ndoto mbaya. Hao ndio watafika hapa, na wakisaidiwa na Yesu Kristo wakiponwa, jamani, wanaenda zao. Hakuna siku nitakufuata, sina nambari ya simu nitakupigia, ulienda wapi? Hautawahi niona hata siku moja. Kwa nini? Mungu aliniambia hivi, ni ya wale wenye matatizo awasaidie waende zao, wamshuhudie Yesu.
Amen.
Amen. Mimi wanasema usitoke kanisa yako ukuje hapa na useme ya kwamba nitakuwa naenda hapo. Si ulikuwa na kanisa, si uendelee tu hapo. Lakini kama umetatizika kabisa na usaidiki kwenye kanisa yako, si utoke, Yesu akusaidie hapa na wewe urudi uendelee na maisha yako, ufanikiwe na usonge na maisha yako huko. Hakuna siku Yesu atakuja kukutafuta. Kwani Yesu hapa chini ya jua alikiwa hapa, alikuwa akitembea hapa chini ya jua, alikuwa akikutana na ambao ni vipofu. Yesu anaguza macho yao, anaregesha macho yao, inaona, anafungua macho yao na anaenda zake. Amen.
Amen.
Akikutana na ambaye ni bubu, Alikuwa ananena na bubu, anafungua kinywa cha bubu, bubu ananena na Yesu anaenda zake. Hakuwa anamwambia bubu nifate. Amen. Alienda akamfufua Lazaro alipopata ya kwamba Lazaro alikufa, ameshakufa na amekaa kaburini siku 4. Akaenda na akamwita Lazaro toka nje, na Lazaro alipotoka nje akamwambia ya kwamba jamani, akafufuka, ako mzima, anuki, mwili wake hujaoza. Yesu yuko juu ya mauti jamani. Amen. Alimwambia Lazaro, Lazaro njoo nje. Lazaro akatoka nje. Mtu amekaa kaburini amezikwa siku 4, si ni mtu ambaye mwili wake umeanza kuoza. Amen. Lakini vile alikuwa amefungwa ile sanda nyeupe, jamani, amezikwa nayo kule. Yesu alipoambiwa, alipofika katika ile nyumba ya dada zake Mariamu na Mary. Amen. Alienda kumwambia kwamba tayari ameshaanza kunuka, usije ukaenda huko. Yesu akalia kwa uchungu kwa sababu Lazaro alikuwa kwa rafiki yake. Amen. Na akawauliza, mmemweka wapi? Wakamwambia ndio yule pale, tumemweka pale. Yesu alienda hapo, na kwa sababu Lazaro akifa, Yesu alijua, na ndipo hata alipotumanishiwa ujumbe akaambiwa na madada zake ya kwamba rafiki yako Lazaro ni mgonjwa, njoo huku umsaidie. Amen. Yesu alisema ya kwamba hata hakutoka. Yesu alikuwa na wanafunzi wake kule katika Galilaya. Amen. Hakusumbuka, si ni rafiki yake, si angewacha kila kitu aende amsaidie Lazaro? Ama si lazima awache. Yesu si angenena neno la uhai kwa Lazaro aishi asikufe? Hakufanya hivyo. Alisema ya kwamba na itimie hii ili Mungu ndani yake ijulikane ni mkuu juu ya mauti. Amen. Hakunena, alisema huu wa Lazaro sio ugonjwa wa mauti. Amen. Lakini ni ili Mungu ijulikane yuko ndani ya huyu mwili wa Yesu Kristo aliyokuwa akitembea chini ya jua. Amen. Na hapo ndipo akakaa na akaendelea kuhubiri injili yake kule, lakini hakuweza kufika kwa nyumba ya Lazaro, rafiki yake wa karibu sana. Amen. Akangojea mpaka Lazaro akufe, azikwe na akae siku 4. Na hapo ndipo akaambia wanafunzi wake, tunaenda kwa rafiki yetu Lazaro. Wakauliza kuna nini? Yesu akawaambia, Lazaro rafiki yetu amelala. Amen. Wanafunzi wake hawakujua, waliona amelala usingizi wa kawaida, lakini Yesu alimaanisha Lazaro amekufa. Amen. Na hapa ni siku ya 4, na wakatoka na wakaelekea katika nyumba ya Lazaro. Walifika pale wakapata wanalia, wanaomboleza. Na Yesu Kristo kwa sababu alijua yuko juu ya mauti, akaenda na akamwambia Lazaro, njoo nje. Amen. Mauti ikasikia hiyo sauti, na Lazaro akafufuka akatoka nje, akasimama juu ya ile kaburi. Amen. Akiwa mwili wake uko fresh, hajaoza mwili, sababu Yesu ni uhai. Ngozi ni ya Yesu, ngozi ikapata uhai, na uhai ulipoingia ndani yake uliingia mpaka kwenye mifupa, kwenye ngozi, kwenye macho, akatoka akiwa mzima. Na Yesu akawaambia hivi wale ambao walikuwa pale, akawaambia mfungueni hizi, mvisheni nguo jamani, na mumpe chakula kule. Amen. Akavishwa nguo, akapewa chakula akala, na akaenda na Yesu Kristo. Amen. Wakaenda na wanafunzi wa Yesu Kristo, wakaenda wakafika mahali jamani, watu wakawa wanaulizana, si huyu mtu mlizika huyu? Ndio mlizika. Na mbona yuko hapa, yuko mzima, anakula na amevaa? Kwa sababu Yesu ni mzima, ni uhai, yuko juu ya mauti. Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanya Mungu asikutendee chema chake hapa chini ya jua. Ukifika mahali yako jamani, atayafuta yako yote, ataanzisha yake ndani yako. Amen. Atafuta ndoto zako mbaya zote, hata hizo za mauti ulizoota, na kuanzia hapo utaanza kuona maono mazuri badala ya ndoto mbaya. Amen. Pale yako tu peke yako. Amen. Yesu kwa sababu ni mzuri, ni mkubwa, ni mkuu sana. Haleluya. Jamani, tupate madhabahu ya Mungu angalau tusaidie sisi. Amen. Ifute ndoto chafu, ndoto ambazo hata umeota Unalishwa vyakula na watu waliokufa, wanafanya maangano na wewe. Wengine wanakujanga alafu wanakuita kwa jina, wewe fulani, na ni watu wa ukoo wa kwenu kitambo walishakufa, na wanasema hivyo wengine, jamani, tunataka uende pale ututolee mbuzi, tunataka damu, ama tunataka ule kijana fulani hajatimiza. Hapo ndio unasikianga wengine wanaitana, mtu anaenda anaambia babu yake, niliota na ule babu mwingine, nyanya yangu alikuja akaniambia hivi. Huyo nyanya yako na alikufa, kwa nini anakukujia? Amen.
Amen.
Ni roho. Na lazima kile kitu ambacho yule mtu alitisha ukifanya na usipokifanya, wengine hata nasikianga wanachapa huko Western. Amen. Kiboko. Unachapa na mtu na unachapa na mtu alikufa kitambo, sababu hujatimiza kile ambacho alikuambia ufanye. Vifungo vya maroho vikatike kwa watu wa Mungu wanaojifananisha madhabahu ya Mungu.
Amen.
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 Wala usipoenda na kusema ya kwamba jamani, mimi nimeokoka, unaambia mchungaji wako na anakuambia tufunge tuombe, mtafunga na muombe, na ile roho itakuja hapo tena. Kwa sababu gani? Mnafunga na mnaomba, na ambaye mnafunga na muomba na mnaomba na yeye yuko chini ya hii roho, iko juu yake, inawaangalia tu na inacheka. Maroho iko na madharau sana, kiwango kikubwa. Itadharau mtu ambaye yuko chini yake. Inakuangalia tu na inaanza kucheka tu. Nasema jamani, unapiga kelele na wewe ni pastor na unaomba. Unaomba mpaka una sweat na unafasi mpaka unakonda, unabakia kakitu, lakini uko dry. Mungu achukua ile maroho inakuangalia tu, inasema hata ufasti mwaka mzima, si wanajua hauna nguvu juu yao, watakutawala tu. Amen.
Amen.
Kuna watu ambao Mungu ameinua hapa chini ya jua kwa kunena jambo moja tu, jamani, roho ya kansa toka mwanadamu inasikia hiyo sauti. Amen.
Amen.
Na inatoka, sababu Mungu amewafanya juu ya roho ya mauti, wako juu ya kansa, wako juu ya makufa, wako juu ya majanga, wako juu ya uchawi wote na wachawi wote ulimwengu. Amen.
Amen.
Inasikia. Na wakati maroho inajua ya kwamba Mungu amekufanya juu yao, Bwana Yesu asifiwe, huwa wanakuogopa na kukuheshimu.
Amen.
Amen. Maroho ikikuogopa na kukuheshimu, ndipo nikasema Korompoi hii kuna wachawi. Na wachawi wa Korompoi hii ni wadogo wadogo. Na wadogo wanamaanisha nini? Ambao walikuwa wanatawala huku kitambo, mababu na wale wale watu wazee wa huku hawafanyi hayo sasa. Wao wametulia na mila zao zinaendelea tu. Lakini sikia, wachawi ambao wanaroga na kuharibu ngoma za watu na kuchukua nyota za watoto na kizazi ambacho kinazaliwa sasa ni watu young people, very young people. Amen.
Amen.
Nikisema young people namaanisha nini? Young, ma 20s, 30s. Ikienda sana 40s, early 40s. Hao ndio wale watu wanamaliza watu huko. Amen.
Amen.
Young, wadogo. Na mimi nikasema hivi, ikiwa nilikuja Korompoi, jamani, si tutamalizana. Amen.
Amen.
Mimi wanasema ya kwamba nishinde kiroho, hakuna vile unanipata kimwili. Vile nimesema, roho yako ikiwa umepewa roho nzuri wa uhai, amen, magonjwa ikija hauwezi kujeka mwili, kwa sababu roho yako iko juu, iko na uhai.
Amen.
Ukipigwa na magonjwa yanapata uhai, haiwezi ikaingia mwili wako, huwezi ngojeka.
Amen.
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 Nikasema vile mimi sikui mgonjwa, situmii dawa. Ukweli nimesahau hata na sura ya Panadol. Ukweli ndio hiyo, ukweli kabisa, situmii dawa. Vile mimi situmii dawa, nimenena uhai kwa watoto wangu mimi, hawangojeki wao. Nilinena, nimeshaweka uhai kwa mume wangu, hakuna magonjwa kwake. Nimenena uhai kwa wana wa madhabahu haya, hawa watu hawa hawangojeki. Ambaye pia anakuja hapa na anabakia hapa, huwa anapata ule uhai, sababu namulea namnenea kila siku. Akija hapa, si mimi niko mbele yake, Nikinena na wai ndio huwa natoka kwa kinywa changu. Amen. Mimi huwa sineni black, huwa nanena light. Life. Amen. Nasema hivyo kwa nini? Kuna watu ambao jamani, pole, lakini ni ukweli. Macho yangu haya ni makali, yanaona kila kitu. Ni mazuri, ni ya Mungu aliniumbia. Ni macho ambayo inabadilika tu tofauti tofauti, na huwezi ona ikibadilika mwanadamu. Lakini wewe nimekulea, wakati nimekulea, nikikuja kwako na unaoteshwa wachawi mishale ya mchawi anakutafuta, nitakuja kwako na utaniona niko na macho mengine na niko na sura ingine. Nimekuja kuzuia ule mchawi, kumalizana na ule mchawi ambaye anakutafuta wewe. Amen.
Amen.
Hii sura yangu uchange, niko na sura ngapi Damaris? Mimi niko na sura mingi 10 na amen. Niko na sura zangu Mungu ameniumbia, hizi hubadilika tu, nategemea niko wapi. Amen. Sauti yangu hubadilika, ni nzuri, haibadiliki, mniogope. Mwingine akaniambia, na ndio sababu wewe unaitwa mwenye majini kule nyumbani, kwa sababu wachawi wakinitafuta kule hawanipati. Amen.
Amen.
Ukienda kwa mchawi wako upeleke mtu ambaye mimi nimemlea, mtu kama huyu ama huyu kwa mchawi, picha yake hivi, ati mchawi malizana na huyu mtu. Huyo mchawi akiangalia huyo mtu hivi, sura yake, si ndio amepeleka picha yake, hatamuona yeye, ataniona mimi hapo. Mimi ndio natokea. Kwani natokea kwa sababu ni mwanangu. Amen. Nimfunike. Amen.
Amen.
Na mchawi akiniona mimi hawezi kubali mara tena. Kwani niko juu ya wachawi na hiyo roho. Amen.
Amen.
Ni either niuone mchawi, kuna mchawi fulani niliuona mahali. Amen.
Amen.
Na kutoka hapo ameeneza huko ya kwamba jamani, yule mtu ni mchawi, yule mtu mnasemanga nini? Hata hatujui kwa nini alikuja kununua shamba huku, yule mtu hapo na majini. Kwa nini? Si alikuwa nimezoea kuniroga, lakini hapa jamani, alipoenda kunipeleka kwa mganga mwingine mnoma, nilibadilika kuja hapo, nilikuwa Yesu ametengeneza, niko hivi. Leo ya kuwa anajua. Amen.
Amen.
Nilishuka hapo na niko na vazi. Aliambiwa na ule mtu, toa huyu mtu hapa kabisa na usikanyanga hapa kwako. Amen.
Amen.
Wewe nani akikuroga atazidi kukuroga, na Mungu anawaita watengeneze kwa madhabahu yake. Alafu wachawi wakija kwenu wapate madhabahu yuko hapo. Wachawi wanaachilia nyinyi polepole, vizuri, kwa uzuri, kwa uzuri.
Amen.
Amen. Mungu ndiye na hapo juu ya vyote. Haleluya.
Amen.
Jamani, tujipatanisha madhabahu yake, nisije nikaenda sana. Tujipatanisha na madhabahu ya Mungu angalau itupe uhai. Amen.
Amen.
Na ulinzi kwetu sisi na kwa watoto wetu na kizazi chetu, wajukuu wetu na vitukuu vyetu na vilembwe vyetu, uzao wetu. Hata tukizeeka jamani, tuwe wazee, na hata ukizeeka umefika miaka 50, miaka 60, miaka 70, umezeeka kwa sababu kwa Mungu hakuna kukufa mapema. Wewe unakufa mapema, unaenda wapi? Mwingine akaniambia jamani, mtoto wake amekufa na ni katika umri wa miaka 30. Wakati mtoto wake alipata tu kazi akapigwa na roho. Kwani mtoto wako sasa anapata kazi akusaidie mzazi ndiye anakufa? Si alafu wanaandikanga pale ati kwa yule jaji, God amempenda Mungu akamchukua. Mungu mgani yule akamchukua mtoto wakati ambapo anapaa nyota yake inang'aa? Huyo ni shetani, sio Mungu. Tusije tukawa tunadanganyisha Mungu vitu. Amen. Tuwe tunaandika vizuri hivi. Shetani amemchukua, amempeleka kuzimu. Si makusudio ya Mungu mwanadamu akufe katika umri mdogo. Wewe ukiniambia mtoto wako amekufa ama mtu anakufa katika umri wake akiwa mdogo, anaenda wapi? Mimi nikifunga macho haya nikitazama mbinguni, naona wazee 24, hakuna huko kijana, hakuna mtoto, hakuna umri mdogo. Wewe unakufa unaenda wapi? Sio kusudio la Mungu ukufe. Kusudio la Mungu alimuumba mwanadamu aishi. Amen. Mpaka uzeeni wako uone mafanikio ya wanao, uone mafanikio ya wajukuu wako. Vile umepata madhabahu mazuri jamani, si upande hiyo mbegu hapo ikufunike wewe uishi, mwanao aishi, vitu vilembwe vyako uishi, uone uzao wa tumbo yako ukifanikiwa. Amen.
Amen.
Hapo kwa Mungu hakuna mauti. Vile usema mimi hapa sina kitabu cha matanga na sina chama ya matanga na hakuna na sijawahi ingia mimi tangu utotoni mwangu. Nishaambiwa ingia ingia, lakini mimi roho yangu ilikataa kuingia kwa chama cha matanga nyumbani. Kwa sababu gani? Sijui ni kwa nini. Yesu alikuwa anajua huko mbele mbele, ukiingia huko hicho ni kifungo amejipatanisha nacho. Mimi sina chama ya mazishi na sitawahi kuwako ndani, sababu mimi ninajua nitaishi mpaka uzeeni. Wanangu ninajua maisha mpaka uzeeni, hata ambao ni wa madhabahu haya ninajua maisha yao mpaka uzeeni wao, hakuna kufa mapema. Na hata mauti ikiwatafuta, madhabahu huwa inakuja hapo inaondoa mauti moja kwa moja. Amen. Hata na wewe mtu wa Mungu ambako uliko, jamani, kama kanisa yenu mnazika, hii kanisa izike. Kama kanisa yenu watu wanakujanga na hizi crutches, hapa hakuna mtu ako na crutches. Mimi natafuta wenye crutches, mtoke huko mkuje muniachie crutches na mwende, ama inababa haifurahishi crutches. Amen. Si ulikuwa na uzima wa mifupa? Kwa nini ulipigwa na ajali ukaanza kuwa na chuma? Mimi hizi chuma ndio ninataka muniletee zile vyuma. Amen. Nataka zile vyuma ambaye uko na chuma, ulikuwa na mifupa yako, ukaanguka siku moja ukaumia, ukawa mtu wa crutches, ukawa mtu wa wheelchair, ukaanguka na ajali, ukatumiwa roho ya mauti, ukapigwa na ajali na gari, ukavunjika uti wa mgongo. Sasa unatembea katika wheelchair, unasukumwa na wheelchair. Hiyo roho iliyokupiga, si ukuje mimi nikupe wewe kwenye mifupa, sababu ni Mungu ndani yangu, alafu utoke kwenye wheelchair, uniachie wheelchair na wewe utembee. Amen.
Amen.
Ambao unatembea na mishipi inafungwa kwa mgongo, ati huwezi ukasimama, huwezi ukafanya kitu bila kufunga mshipi kwa mgongo. Jamani, ulikuwa mzima kwa wakati mmoja. Mungu hakukuumba ukiwa na mshipi. Mungu hakukuumba ukiwa na chuma. Mungu hakukuumba ukiwa unatembea na mpira ya katheta hapa ya mkojo. Ulikuwa uko sawa na salama. Amen. Nileteni hizo mipira Yesu jamani, aombe tena viungo vyenu. Aombe viungo vipya. Muishi na madawa. Amen.
Amen.
Mimi nileteni, alafu muende na uzima wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Niko hapa kwa ajili ya hiyo, na mimi napenda hiyo, napenda hiyo sana. Hakuna kitu napenda hapa chini ya jua kwenye huduma Yesu alinipa kama kuokota chuma na hizo mipira za catheter na hizo wheelchairs, matatizo ya watu, mishipi, madawa ya magonjwa ya mauti, ambao unameza madawa pressure na kisukari, uniachie na wewe uende na uzima wa Yesu. Hautameza dawa ukitoka wapo utumie hata damu ya Yesu tu, jamani, wewe uende zako. Hautameza dawa ya mauti, hautameza hiyo dawa ya pressure, na pressure haitapanda. Kwani nimekupa uhai ndani yako, enda kosa kumeza, haitapanda na haitapanda milele. Amen.
Amen.
Sio wewe, ninajua Mungu na nguvu zake ambazo zimezijaza hapa. Amen.
Amen.
Ule na matatizo ya mwili, toka ulikoniletea, utaponywa na Yesu Kristo moja kwa moja. Natamani kufikia hapo moja kwa moja, hata kabla niingie kipindi kingine niweze kurekodi ndugu yangu hapa. Niulize swali moja baba.